Mungu wa mwanzilishi yuko hapa. Kwanza pokeeni salamu nyingi kutoka kwa mama mwanzilishi. Mnajua neno hili mama mwanzilishi, watu wengi huwa hawana furaha sana na hili neno, na lina sababu. Bwana asifiwe sana. Hii nchi ya Kenya inatamanika. Kwa nini? Maana kuna mtu ambaye akiomba Mungu anasikia. Sasa hata kama kumechafuka, lakini kwa maombi yake nchi inanyamaza kimya. Aya, wacha yale maombi yake. Mahali pamechafuka, yeye akaja akapita na hapo. Hapo mahali kuna nyamaza kimya. Inafanyika hivyo kwa nini? Maana ni mwenye haki wa Mungu. Mungu anamsikia. Huyu si mama wa kawaida, ni mama mwingine tofauti. Hii dunia hii, katika nchi zote, Kenya peke yake ndiyo ilipata bahati kwa kuwa na mama kama huyu. Kenya peke yake ndiyo iliyopata bahati ya kuwa na mtu kama huyu nchini. Watu wanapata amani, watu wamepata uzima, watu wamepata furaha. Mimi hata nikisimama hapa huwa sitaki kupoteza wakati, kwa sababu maneno aliyopewa mama huyu yakatiwa ndani ya wahubiri yanataka kusikilizwa vizuri sana. Haleluya! Kwa sababu hiyo mimi nawaomba hapo mlipo mtulie. Kuna maneno ambayo hata usijui nifanye nini. Nasikia kutetemeka hapa nilipo. Haleluya! Nasikia kutetemeka hapo nilipo, maana kuna kitu kimepikwa tayari kinataka mkipokee. Je, mtakipokea? Haya, nawaomba tufunge macho ili tumpe nafasi mnenaji apate kunena nasi. Ewe Mungu mwanzilishi, katika mchungaji wako Bwana, ninakushukuru jioni ya leo umeutayarisha ujumbe kwa ajili ya roho zetu. Bwana, jalia kila uliyemkusanya Bwana utulivu, Bwana utulivu, ukampe Bwana utulivu na kusikizi ulio mwema, ili kutubariki na kutuokoa. Bwana, jalia kila aliyeingia uwanja huu, Mungu wa mwanzilishi, usikie kilio chake na kumpa haja yake Bwana jioni ya leo. Baba, asante, nikiamini Mungu umeyatimiza hivyo, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Waibrania
Book of Hebrews, chapter 11, verses 24-25.
11 24 25. Mungu ana sababu kutuleta mahala hapa.
God has a cause for bringing us at this place.
Ana lengo na nyinyi.
He has an aim with you.
Ana sababu na nyinyi ndugu zangu.
God has a cause with all of you, my dear brethren.
Usijidharau.
Don't despise yourself.
Mungu anataka hata kama mtoto mdogo,
God wants, even if you're a small kid,
ana lengo na wewe kukuleta hapa.
has a good purpose for bringing you here.
Usije ukichungulia na kwenda tu.
Don't just peep and go.
Mungu ana sababu na wewe.
God has a cause, a very good cause for you.
Anajua mawazo yako, anajua shida zako.
He knows your thoughts. He knows your problems.
Na mimi nitakwambia jioni hii uwe na imani kwamba Mungu anakuwazia mema.
And he wants to tell you this evening that have the faith that God is thinking well of you.
Kama kuna watu wanakuwazia mabaya, hao ni watu.
If there are any people thinking bad things about you, those are just people.
Hata kama wanapigana na wewe, hao ni watu.
Even if they're fighting against you, they're just people.
Hata kama hawakupendi, hao ni watu.
Even if they don't love you, those are people.
Lakini muumba wako anakuwazia mema.
But your Creator is thinking well of you.
Anakuwazia mema.
Is thinking well of you.
Amen.
Amen.
Uwe na imani hiyo, Mungu anakuwazia mema.
Have that faith that God is thinking well of you.
Usikate tamaa, kutatokea jambo kubwa kwako jioni ya leo.
Don't despair. There's a big thing that is coming along to you this evening of today because God is thinking well of you.
Maana Mungu anakuwazia mema. Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
By faith, Moses, when he was come to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season.
Utoto ni kitu kibaya sana.
Being childish is a very bad thing indeed.
Mtu anaitwa mtoto, hali ya utoto utoto hii ni mtu wa kupenda kufurahishwa.
One is called a child. Being childish is one who just wants to be pleased.
Furaha tu ndio utakayo, uambiwe vizuri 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 vizuri, marafiki wazuri, ndio raha yako.
Just pleasure is what you want. You're told very nice things all the time. Very good friends. That's your joy.
Huo si utu uzima.
That's not being an adult.
Ili upendeze Mungu, na Mungu anataka uamue wewe mwenyewe.
For you to please God, and God wants you to decide on your own.
Ile hali ya kutaka kufurahishwa
That state of being pleased, of wanting to be pleased, you reject it yourself this evening of today and become an adult.
uikatae wewe mwenyewe. Jioni hii ya leo uwe mtu mzima. Mungu hutumia mtu mzima.
God uses an adult.
Mungu hatumii watoto, anatumia mtu mzima.
God doesn't use children. He uses adults.
Je, mnataka utu uzima?
Now, do you want to be an adult?
Hapa kwetu Mijikenda,
At our place, Mijikenda,
hali yetu sisi,
our state here.
hata tumekuwa wenye uchungu uchungu na wazazi sana,
In fact, we have lots of bitterness against the parents, and lots of anger against the parents,
na hasira na wazazi sana, na kulaumu sana baba zetu,
and blaming our fathers so much, just because we are people
kwa sababu ni watu wa kushughulikiwa na wazee.
who want to be attended to by the elders.
Mzee akuoze, mzee akufanyia chochote.
The elder to make to marry, the elder to do everything for you.
Hata mimi saa hii nina mzigo mkubwa sana.
Right now, this time, I have a big, very big burden.
Kuna wandugu hapo hawafanyi kitu,
Our brethren don't do anything.
ni mpaka mzee, na mzee ni mimi.
They have to have an elder, and I'm the elder to them.
Hata akaona jambo linaharibika hapa, Musa alipokuwa mtu mzima akakataa mambo ya kijinga kijinga,
And when you see a thing spoiling here, Moses, when he became an adult, he refused such foolish things.
mambo ya kipumbavu akayakataa.
All these ignorant things, he refused them.
Kuitwa wewe ni mwana wa binti Farao, mwana wa msichana wa Farao.
Being called that the son of the daughter of Pharaoh, the son of the girl of Pharaoh.
Mimi Musa nimezaliwa na msichana huyu.
So as Moses was born by this girl, now this face, was I born by this girl?
Hii sura hii nimezaliwa na msichana huyu. Akakataa huko Misri, ndio Mungu akamtumia.
He refused that thing by religion. And that's when God used him.
Ndio mnatumiwa tumiwa na mashetani, mtumiwa tumiwa na mashetani. Kwa nini?
And that's why you are used by devil. And why is it so?
Kwa sababu wewe mwenyewe umekubali kuishi maisha ya kiholela holela,
Just because you have agreed to live a lewd life,
maisha kubembelezwa bembelezwa.
a life of being coaxed here and there.
Wewe mwanaume unabembelezwa na nani?
You are a man. What do you want to be coaxed for?
Mwanaume si mwanaume wa kubembelezwa.
A man
Mwanaume ni mwanaume wa kuamua, jioni ya leo ninaombewa niokoke.
should not be persuaded. You should decide that this evening or today, I am deciding to be saved.
Mimi nimewahi kuhubiri miji miji humu.
I've been able to preach in these villages.
Mama ni mgonjwa kabisa,
A lady is very sick.
hata ni mifupa mitupu.
She's all bony.
Nikuombee mama?
Shall I pray for you, mama?
Sema mtumia kaho.
She said, what? Oh, the old man is not here.
Hata hizo shida zako nazo unataka mtumia nazo.
Even these problems you have, you are an old man here.
Unakufa, unasumbuka, kaswende imekutafuna, imekutafuna, tena wangoja mtumia.
You're dying. You're suffering. Syphilis has chewed you up and still waiting for the old man.
Kuweni watu wazima wa mama, muamue.
Be adults, ladies, and decide.
Huyu mama mwanzilishi ana wazee huko walioachwa na missionary.
This founder mother has left elders there who are left by missionary.
Wako huko huko huko.
All the people are right there.
Hata hawaulizi sabuni, hawaulizi hata sukari.
They don't ask for soap. She doesn't ask for sugar from them.
Yeye mwenyewe anabeba mji huu wote kila mahala, maana ni mtu mzima.
She's carrying this home everywhere herself because she's an adult.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakaa mahali hata huoni Mungu.
You stay at a place, you don't see God.
Huoni Mungu, unaona mashetani tu, unaona shida tu.
You don't see God. You see devils. You see problems.
Tena wewe uko hapo unapiga makofi.
And you are here clapping your hands.
Mtu mzima huamua,
An adult decides.
maana unaona hii ni kweli.
Because seeing this is the truth.
Mkutano huu tangu juzi, tena wewe unakuja ukiangalia na kukimbia, unakuja ukiangalia ukikimbia.
This crusade from the other day. You come and look at it and run away. You come and just watch and run away.
Sasa nakuuliza, kule wendako unakokukimbilia unapata nini?
And I'm asking you, where are you going to? That we're running towards. What do you get there?
Unapata nini?
What do you get there?
Ile hali ya kuwa hupati kitu, ni Mungu anakuonyesha kuwa mtu mzima, enda ukaokoke.
The state of not getting anything, it's God is showing you, be an adult and go there and be saved.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi niliitwa na Mungu kijana tu, mwaka 59, sijaoa hata sijui kuna kuoa.
I was called by God. I was a young man then, in 1959. I wasn't married yet. I didn't know there was anything like marrying.
Nikatoka nyumbani mwetu, Mungu akanifanya mtu mzima, katoto lakini kana uzima, kana utu uzima.
I got out of our house. God made me an adult. A child, but there's adulthood in him. It had some adulthood in him.
Nilipingwa mpaka kunyimwa chakula,
I was opposed until I was refused to be given food.
kasema siache Yesu.
I said, I won't forsake Jesus.
Siku ya Jumapili baba hana cha kanisa,
On a Sunday, my father didn't want anything about our church.
anaambia ende ulime Jumamosi mpaka saa 12.
He told, go and cultivate on Saturday up to 6 o'clock.
Napewa adhabu, nikaikubali ili nione Jumapili nende nikashukuru na wenzangu.
I'm given a punishment. I agreed, I accepted it. So that I may go to worship on Sundays with other people.
Nikanyimwa hata chakula na babangu.
I was not given food by my father.
Babangu akanikataza hata kuoa mongofu.
My father refused me to marry a saved girl.
Natishwa hivyo ili niingiwe na uoga.
I was threatened like that so that some fear gets into me.
Mungu akaniumbia moyo mkuu kuwa mtu mzima.
God created in me great courage to be an adult.
Kama sitopata kuoa kwa sababu baba amekataa,
If I want marriage just because my father's refused,
nitakaa hivyo kwa Yesu.
I'll say like that in Jesus.
Na leo ni mtu wa family kubwa kabisa.
And today, I'm a man with a very big family.
Mungu amenipa mambo mema ya kila aina.
God has given me so many good things of every type.
Akubali kuwa mtu mzima.
Because of agreeing to become an adult.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ndugu zangu, utoto utoto ni kitu kibaya sana.
Hallelujah. My brother, being a child is a very bad thing.
Usi ulimwengu ule wa zamani wa kungoja baba akushughulikie, wa kungoja ndugu yako akushughulikie, wa kungoja ukoo wako akushughulikie.
It's not the old time world. Or waiting for a father to attend to you, or waiting for a brother to attend to you, or waiting for your clan to attend to you.
Hii ni Kenya mpya, si Kenya ile ya zamani.
This is a new Kenya. It's not that old Kenya.
Hii ni Kenya mpya.
This is a new Kenya.
Tena si Kenya ufanye kazi moja, ni Kenya uokolewe, Mungu akupe maarifa, uwe na kazi nyingi.
It's not Kenya for you to do one job. It's Kenya for you to be saved. God to give you prudence to have so many jobs.
Kama ni biashara, uwe mwana biashara za kila aina mpaka ng'ambo, mpaka ng'ambo, mpaka ng'ambo.
If it's a business, you have every type of business up to abroad. To abroad. Up to abroad.
Afrika yote uwe mwana biashara wa kujulikana, wa kutambulika.
All Africa to be a businessman who is recognized and known.
Hiyo ndio ndoto nakupa jioni ya leo itokayo kwa Mungu.
That's the dream I'm giving you this evening that comes from God.
Mungu anakuitia mema, Mungu anakutakia mazuri mpendwa.
God called you for good things. God wants to give you nice things, brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hakukuumba wewe mtu akulialia,
God didn't create you to be one who cries around, a man of sorrows.
mtu wa huzuni huzuni. Anasema njoo kwangu we mwenye shida, we usumbukaye, naye atakupumzisha.
He says, come to me. You who has a problem, you who is suffering, and he'll give you rest.
Sasa Musa alipoamua kuwa mtu mzima,
Now when Moses decided to be an adult,
wacha aende pale baharini.
then he went to the sea. Huh?
Ilibidi alie, ana umati mkubwa na ni yeye atakayevusha.
He had to cry because they had a very big crowd of people. And it was for him to make them cross.
Hana mtu wa kumuunga mkono.
He had nobody to support him.
Hata wazee wako unamwita muongo.
Even his elders were calling him a liar.
Lakini kwa kuwa alikuwa mtu mzima, aliwaambia wale wa Misri, mnawaona leo, hamtawaona milele.
But just because he had become an adult, he told them, those Egyptians sing today, you'll never see them again forever.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Mtu mzima, ile shida ambayo umekaa nayo miaka 10, 20, ukimwamini Bwana Yesu jioni ya leo, ugonjwa wako na dhambi zako hutaziona milele.
An adult. The problem we had for 10, 20 years. Believe the Lord Jesus this evening or today. Your disease and your sins, you'll never see them forever.
Maana Yesu alikuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele.
Because Jesus came so that we may have life and have it abundantly.
Yesu alikuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele, kichwa mpaka miguu, kichwa mpaka miguu, kichwa mpaka miguu.
Jesus came that you may have life and have it abundantly. From the head up to the foot. From the head to the foot. From the head up to the foot.
Yesu alikuja kutoka utumbo, damu, mifupa, kila mahala, pawe na uzima tena tele.
Jesus came from the same blood and bones and everywhere. Oh, you have a life and you have it abundantly.
Huo ndio mpango wa Mungu. Yesu kuja.
This is God's plan for Jesus to come.
Hakuja wewe uishi na mashaka, alikuja uwe na uzima.
He didn't come for you to live in problems. He came for you to have life.
Neno uzima, ndugu zangu, bila gharama, bila peni lako, ukiamini, ukisadiki, ukikubali, ukimkaribisha moyoni mwako, anasema akusamehe dhambi zako na maovu yako yote, na akuponye magonjwa yako yote.
The thing life and dear brethren, without any cost, without your 10 cents. If you believe, if you trust, if you agree, if you welcome him in your heart, he says he'll forgive your sins and all your iniquities, and he'll heal you all of your diseases.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akusamehe maovu yako yote.
He'll forgive you of all your iniquities so that
Pili, akuponye magonjwa yako yote.
he heals you all your diseases.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hivyo mahala pajasamehewa hapana uponyaji.
So in a place which does not be forgiven, there's no healing there.
Ni wawili, ni wawili.
There are only two.
Wa kwanza msamaha wa dhambi, pili uponywe magonjwa yako yote.
First of all, forgiveness of sin. Secondly, you healed of all your diseases.
Msichana mmoja kule kwetu
One girl at our place
alikuwa na ugonjwa wa hali ya kike
had this disease of periods
miaka 10, miaka 10.
for 10 years. 10 years.
Hizo damu nyeusi zinatoka nyeusi kama hichi chuma,
The blood was just as black as this thing here.
miaka 10.
For 10 years.
Hiyo hali ikianza, anashuhudia,
When that state comes up, she testifies, huh?
Kila jirani atajua, kila rafiki yake atajua, yani kila mtu ataelewa leo huyu
Every neighbor will know. Every friend of hers will know. That means that everybody will know that today,
ana ile hali imempata.
this one is in her period.
Na wewe kama uko hivyo, amini jioni hii utapona kabisa.
And yes, that's how you are. Believe this evening, you'll be healed completely.
Amen.
Amen.
Unajua dawa nzuri ni nini?
Do you know what the best medicine is?
Dawa nzuri ni nini?
What's the best medicine? Huh?
Ni moyo wa kuifa ifa.
It's the heart that is cheerful.
Haleluya.
Hallelujah!
Panya huwa kule juu, alafu paka anamfanya hivi hivi tu,
The rat can be up there, and then the cat will make it cheerful.
anawachilia miti yenyewe aje mdomoni kwa paka.
Will leave the trees up there and come right into the mouth of the cat.
Hata simba ni hivyo.
That's the way with the lion.
Mungu alimpa mawindo fulani huko.
God gave him some prey back here sometimes.
Mnyama ndiye yule anaona mkia wake ni,
There's an animal. You see the tail doing that.
hata kabla hajamshika anamuona yuko mdomoni.
And before catching it, we sing right in the mouth.
Na wewe kabla hujaombewa unaona uponyaji ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako.
And before you pray for, you find the healing is yours, it's yours, it's yours, it's yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa na nyumba yangu mbovu mbovu hiyo.
At my house, a very bad one.
Lakini sasa nikienda nyumba za watu zina makochi.
But right now, when I go to other people's homes, they have sofa sets. What?
Sasa naambiwa ya makochi haya ni ya maofisa bwana, si kama mtu kama wewe.
And I'm told these sofa sets, they belong to officers, not a man like you.
Sasa mimi niwe siwezi kukalia kochi.
Then can I sit on a sofa set? Oh, yes.
Maofisa watu wenye elimu kubwa.
They're officers, people who are highly educated, who come from England here.
Wanatoka uzunguni huko. Wewe wako ni ukae na mfure.
And you should sit on that wooden stool.
Tena uje uombe mfure unataka kwenda kupakuliwa sima.
And that thing is taken from you for food to be put in for you again.
Nikasema hapana.
I said, no.
Bwana Yesu alisema omba utakalo.
The Lord Jesus said, pray for whatever you want.
Nikawa mtu mzima.
I became an adult.
Nikaiga maneno ya kitu kizima.
I copied these words of adulthood.
Nikaenda magotini nyumbani mwangu.
I knelt down in my house.
Baba wa mbinguni, huna upendeleo.
Heavenly Father, I have no favoritism.
Maana nimetembelea nyumba ya mzungu mmoja.
Because I visited one European's house. What?
Huyu mtu anakaa hapa, si mtu kama mimi huyu.
This man who sits is just a human being like me, right?
Mimi nenda kuomba Mungu nami anipe makochi.
I'm going to pray to God to give me a sofa set also.
Kaomba.
I prayed.
Wajua nilifanyaje?
You know what I did?
Nikachangamuka, nikapiga makofi, asante kwa makochi.
I became cheerful. I clapped my hands and said, thank you for sofa set.
Nakushukuru kwa imani, makochi ni yangu.
I'm grateful. By faith, the sofa set is mine.
Asante sana.
Thank you very much.
Nikatoka pale nimechangamuka.
I left that place very cheerful indeed.
Wajua kulitokea nini?
Do you know what happened?
Kukaja rafiki yetu mmoja mwongofu
There came one of our saved friends in the house of missionary.
katika nyumba ya missionary. Akauliza, mimi nimepewa transfer na nyumbani mwangu mna meza na makochi.
He asked, I've been transferred and I have a table and a sofa set in my house.
Na makochi haya ninaweza nikayauzia mtu yoyote akanipa pesa za jumla,
And this sofa set, I can sell it to anybody to give me some money.
lakini ningependa mtu anaitwa ndugu.
But I would like to get a person who is called a brother.
Ndugu katika jina la Bwana Yesu.
Brother, in the name of the Lord Jesus, I sell this sofa set to him.
Nimuuzie, halafu anilipe hata kama ni shilingi shilingi.
And then he pays him in installments of 1 shilling.
Sasa missionary kiongozi wa kanisa hili akielezwa hayo maneno, na mimi nilikuwa napendelea kutembea na yeye mara kwa mara.
Now, missionary, the leader of this church, was informed of those things. And I was always moving along with him many times.
Hayo maneno yakanaangukia masikioni mwangu kwa mbali.
Now, those words fell in my ears from afar off.
Basi nikawa ninapiga piga mkia pale.
Then I was wagging my tail there.
Na namngojea mzee atajibu nini.
I was waiting for the answer from Zay.
Sasa kwa vile napiga piga mkia,
Now then, because I was wagging my tail there, I don't know whether he saw that tail.
sijua aliuona huyo mzee, akasema labda Musa huyu, lakini mimi sina mahali pa kuyaweka.
He said, maybe Moses here, but I have nowhere to keep these things.
Hey, hey.
Hey!
Hey, hey.
Hey, hey!
Hata ningesema hey, hey, bu.
I would say, hey, hey, boo.
Ile bu maana yake usiyatangaze.
That boo means don't announce these things, huh?
Uyenyamaza nayo hivyo hivyo.
Just be silent with them like that.
Si ndio hivyo?
That's how it is, isn't it?
Sasa yule bwana akaambiwa, sasa unasikia huyu kijana.
Now then, that man said, now here, this young man.
Sema sasa sawa.
He said, it's quite all right then.
Sasa twende.
Now let's go, let's go.
Kaenda Mombasa bwana.
We go to Mombasa.
Makochi ndio haya, viti, meza.
And here's the sofa set, and the chairs and the table.
Basi nikaja
Now then, I came. I came.
nyumba ingali mavumbi mavumbi, lakini nimeingia katika cheo cha wote walio na makochi, mmoja ni Musa kama.
And the house still dusty, but I've entered in the rank of all those who have sofa sets. One of them is Moses.
Mimi nataka kukuambia maneno ya Mungu, ndugu yangu.
I want to tell you the word of God, my dear brethren.
Uwe mtu mzima.
Be an adult.
Ha?
Yes.
Lakini mambo ya kitoto kitoto hiyo.
But these childish things, you are educated.
Wewe umesoma, una elimu nzuri sana.
You have very good education indeed.
Hata unangojea kazi.
You're waiting for a job.
Unangoja kazi uandikwe.
You're waiting to be employed in a job.
Njooni mbele na mseme Musa tuombee.
Come forward and say, Moses, pray for us.
Muwe wanabiashara Kenya, si kuandikwa kazi.
Become businessmen in Kenya.
Kuandikwa kazi hakufai mtu.
Not that being employed, that's not good to anyone.
Kenya ya leo hata ukapewa milioni si kitu.
President Kenya, even if you're given a million, it's nothing.
Izoweza kuwa mtu mzima.
Practicing being an adult.
Kuwa mtu mzima.
Being an adult.
Silili, upewe imani.
I don't cry. It was by faith.
Maana Biblia inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, si kwa sababu amesomea, kwa imani.
But the Bible said by faith, Moses, when he had become an adult, not because that sat for it, by faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wataka kujenga Musa?
Do you want to build, Moses?
Nataka kujenga.
Yes, I want to build.
Nikaomba kitoto, Mungu nifanyie mlango nipate kujenga, unipe simiti, mawe, maana nimechoka nyumba ya mavumbi
I prayed like a child. God, open the door for me that I may be able to build. Give me cement and blocks, because we are tired of a dusty house.
na kazi sina.
And I didn't have a job.
Ni kijana mwongofu tu nashuhudia injili tu.
I was a saved young man who was testifying about the gospel here and there.
Basi nikaomba,
Then I prayed.
sauti ikaja, kwani mo mfukoni mwako wewe una nini?
The voice came. What do you have in your pocket?
Kaangalia, Nina 100 na shilingi 4 tu.
When I looked at it, At 100 and 4 shillings.
Mungu akaniambia enda ukaanze kununua matofali na hizo.
God told me, go and start buying bricks with this money.
Nikachukua mkokoteni.
I took a handcart.
Hapa wa ndugu.
I gave it to brethren.
Nende mlete matofali ndugu.
Go and bring bricks, brother. What?
Nyumba imeanza.
I also started? Oh, yes.
Sasa walipokuwa wakienda wakanunua, sasa wanarudi.
Now, while we were going, they bought. Now they were returning.
Wakakutana maofisa, watu wakubwa wakubwa waliookoka.
They met some officers, very great men who were saved.
Haya matofali yaenda kwa nani?
Now, where are these bricks going to?
Wakaambiwa na wale wa ndugu, nenda kwa Mwalimu Musa hapa.
They told the brethren, they're going to Pastor Moses down here.
Oh, Musa anajenga nyumba ya mawe. Musa yule ana akili ya kujenga mawe?
Is Moses building a house of stone? This, that one?
Si kwa akili, ni kwa imani.
No, it's not by understanding, by faith.
Oh, hapo sawa.
I see. That's very correct.
Sasa fanya hivi.
Now do this.
Shika 800 hizi ukaongeze tena.
Oh, here's 800 shillings. I'm going to add more bricks.
Wanaona kama wananihurumia, kumbe ni maombi nimeomba mimi.
It was like the simplest thing with me, but it was the prayers I made.
Hata siko kwa kuhurumiwa mimi.
I was not in the side of being sympathized.
Mimi naamini ni Mungu anafanya kazi kutumia hawa ndugu sasa.
I believe it's God. I believe it was God now working, using this brethren now.
Haikumaliza mwaka, miezi mitatu, nyumba ya jiwe, mabati, kila kitu.
That thing didn't finish up a year, 3 months, a stone house, an iron sheet and everything.
Sasa ile makochi yangu niliyoyaomba nyumba ile ya vumbi yakaanza kukaa nyumba ya jiwe.
Now my kneeling down, praying in the house of dust, I started staying in a stone house.
Unajua jina lake hiyo nyumba?
Do you know the name of that house?
Inaitwa Miracle House.
It's called Miracle House.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukitaka uwe na kitu hii dunia, kuwa mtu mzima.
If you have to have anything on this earth, be an adult.
Mama mtu mzima, msichana mtu mzima, mvulana mtu mzima.
A lady who is an adult. A girl who is an adult. A boy who is an adult.
Lakini utoto unalilia baba tu.
But being childish, you cry to the father.
Unajua baba,
You know, Father,
siku hizi kuna lugha ile ya matusi ile
this day there's an abusive language of opiums.
ya kibangibangi. Mzee wangu nazi kweli.
No, my grandfather, just like a heap of coconuts.
Unamwita babako nazi kweli.
You call your father a heap of coconuts.
Hivyo basi ni mgumu hivyo.
So that means it's so hard.
Unaenda kwa baba na mama saa 6.
You go to your father and mother at 12 noon.
Haya wamama hawa wazee hawajui chakula, hawajui dishi.
Now these ladies, the old ladies, don't know about dish.
Mama, je, mambo ya dishi vipi?
Oh, mama, how about the dish? How is it?
Sasa mama anashangaa, hilo dishi ulileta lini hapa?
Now the lady's amazed. Now, when did you bring the dish here?
Oh, mama nawe nakwambia dishi ni hili.
Oh, mama, I'm telling you about dish, and this is it.
Sasa ungekuja nalo wewe ukasema mama, nimekuletea dishi, maana yake ni sima.
Now, why don't you bring it and say, Mama brought you this dish, meaning food.
Utu uzima ndio unafaa.
Adulthood is of benefit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ye ndugu zangu, mtakubali kwa watu wazima mpate maneno mazuri.
Then, my brethren, will you agree to become adults to get some good words?
Mtu mzima anaungama dhambi.
An adult will confess sins.
Kuna dhambi zile zile zetu za kutoboa kondoo zile.
There are these sins that we prick a sheep for.
Watoto si wanakuja kukuuliza?
Children, not children who come to ask you.
Hapana.
No, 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 no.
Watoto waje wakuulize mambo ya vitio.
Children to come and ask you about incest diseases. No, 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 no.
Wanakuja wazee wazee.
There come some very old people.
Wazee wenye ile nyeupe.
Very old people with white hair.
Maana wanakuona huku kuendesha kwako si kwa kawaida huku.
They're seeing you. Your diarrhea is not normal. Huh?
Mtu unahara namna hii.
You diarrhea like this?
Maji yenyewe fwa.
Real water going down like that.
Wanasema huyu mtu ana maneno aliyoyakosa hapa nyumbani hapa.
They say this man has things he did wrong in this house, this home.
Sasa anapelekewa wazee.
Now then, elders are sent to him.
Wazee wenye kuamini.
Very old people who believe.
Na wanakuja na maneno na gazeta, wewe mwenyewe utasema.
And they come to you so that they may say things on your own.
Wanakuinua juu.
They uplift you right high.
Nakwambia, ndugu yetu, Tunajua kuna magonjwa ya baridi baridi za Mwenyezi Mungu,
They tell you, ah, brother, You know, there are very diseases of some cold because of the whole Almighty God.
lakini haya yanatuonyesha kwamba kuna maneno,
But these things are showing there are certain things.
maneno ambayo hayasemeki kwa kila mtu.
Certain things which are not spoken to everybody.
Hayo ndio naweka magonjwa hayo.
Those are the things that keep the diseases.
Ndio nasikia hii kaenda kwa kila mtu, usinione hivi, nimeoza kila mahala.
I went to everybody. Don't see me like this. I'm rotten everywhere.
Nakwambia ni dhambi.
I'm telling you there's a sin.
Maana chocha sema ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi, halafu muombeane mpate kupona.
Because the book says, confess your sins one to another. And then pray for each other so that may be healed.
Huku kuficha dhambi ni utoto huku, lakini mtu mzima anaita watu wazima wenzake, anaambia
Now, hiding your sins is childish. But an adult will call his fellow adults and tell them, what? No, no, no.
nashukuru wewe mzee kuja,
I'm so grateful for you coming, old man.
nashukuru sana Mungu amekuleta, nitakwambia maneno mimi.
I'm so grateful that God has brought you here. I'm telling you these words now.
Amen.
Amen.
Halafu nammegea yule mzee.
And then give out to the God.
Mzee anaitwa wa kanisa, si mzee wa kiparia.
And an old man of the church, not an elder of
Hapana. Hayo maneno yanaambiwa wazee wa kanisa,
those words are told to church elders, not children of the church, not the members of the church.
si watoto wa kanisa, si vijana wa kanisa. Hata kama ni kijana awe ni mzee, hata kama ni msichana awe ni mama mzee, ana uzee kule ndani.
If it's a young man, it should be an adult. If she's a girl, she's an old lady. She has some eldership in her.
Uitwao wa kanisa, huo ndo wenye maombi ya kukusamehe wewe na kukuponya magonjwa yako
An elder of the church. That's the one with prayers to forgive you and heal you of all your diseases, which cannot be healed.
yasiyoponyeka, yataponyeka leo.
They'll be healed today.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Jamani, nimemwambia siri ya ajabu Mungu ametupa usiku wa leo.
Dear, I told you a very wonderful secret that God has given us this night of today.
Mwanzo ujue Kenya hii ni mpya.
First, of all should know that this Kenya is new.
Wewe unaishi tu, baba atakusaidia, hata serikali itakusaidia.
And you live that your father will help you. And the government will help you.
Itakusaidia vipi na una mambo ya kitoto?
How will it help you? And yet you have so many childish things.
Inasaidia watu wazima kama Mungu anavyosaidia mtu mzima.
It will help an adult just as God helps adults.
Kipofu mmoja kwa Biblia,
One blind man in the Bible,
Mafarisayo wakasema,
the Pharisees said,
na wewe mbona uliponywa siku ambayo watu hawaponywi?
then why you were healed on a day in which people are not to be healed?
Wakafikiri ni mtoto, kumbe ni mtu mzima.
They thought it was a child and yet it was an adult.
Hata wazazi wake wakaambiwa na Mafarisayo wanaopinga Yesu,
And even the parents were told by the Pharisees who were opposing Jesus,
huyu mtoto wenu aliponywa vipi?
how was your child healed?
Maana sisi tunajua ni kipofu, na hasa vile alivyokuponywa, semeni aliponywa vipi?
Because we know he's blind. And now that way he was sick. Now tell us how he was healed.
Wazazi wakasema, muulizeni mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea.
The parents said, ask him. He's an adult. He can speak for himself.
Na akahubiri kweli mpaka akatolewa kanisani. Ona mtu mzima huyu.
And he preached so much that they chased him out of the church.
Mimi nawaomba ndugu zangu, nataka uwe mtu mzima leo.
I'm asking you, my dear brother, God wants you to be an adult today.
Kama muongo sema muongo, umjanja sema umjanja, umwizi sema mimi ni mwizi.
If you're a liar, say you're a liar. You are cunning, say you are cunning. You are a thief, say you are a thief.
Watu walali wanalala wasiwasi kwa mimi, maana una mambo ya kitoto.
People don't sleep. They sleep with worries because of me. Because of so many childish things.
Mtoto hana mji, hata saa hii anazunguka zunguka humu tu, na jioni anasumbua mama yake kwa chakula.
A child doesn't have a home. Even at this time, he's wandering around here. And in the evening, he'll serve his mother for food.
Lakini mtu mzima, hata ukienda nyumbani una mfuko wako na samaki zako,
But an adult, even if you go back home, you got a packet and your fish too.
unapelekea wazazi wako, umekuwa mtu mzima.
You take it to your parents because you have become an adult.
Hata baba na mama atakutumainia,
If the father and mother will have hope to you,
anaamini hata akafa leo mji una mtu.
they believe even when they die today, that home has somebody.
Lakini kuna miji mpaka saa hii hawa wazee wakaondoka,
But their homes even at this time, if the elders depart,
hiyo boma itapigwa munada, watu walewe, wafanye mambo yao, kusiwe na mtu tena hapo, maana wote wana mambo ya kitoto.
that homestead will be auctioned. And people will be drunk, and they do their affairs, and there'll be nobody there anymore. Because all of them have their childish affairs.
Sasa Musa alipokuwa mtu mzima kwa imani, akaokoa wenzake waliokuwa na taabu katika mji wa Misri.
Now, when Moses became an adult by faith, he served his companions who had troubles in the city of Egypt.
Mtu mzima ataokoa wenzake.
An adult will always serve others.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu anaitwa mzima ataokoa wenzake, ataponya wenzake, atasaidia wenzake.
What is called an adult will serve others. He'll heal others. He'll help his companions.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumalize Yohana 8,
Let's finish up the book of John chapter 8.
utu uzima,
Adulthood.
33, 34.
Verse 33 to 34.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Nataka nikueleze ushuhuda wangu kutokana na hili neno,
I want to inform you of my testimony from this word.
na hiki ni chakula cha watu wazima nitakukwambia leo.
And this food for others, I want to tell you today.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
They answered him, We be Abraham's seed, and were never in bondage to any man. How sayest thou, she shall be made free? Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, whosoever committeth sin is the servant of sin.
Ukiwa wewe unatenda dhambi si kupenda kwako.
If you're committing sin, it's none of your wish.
Ukiwa unatenda mambo ambayo ni machukizo kwa dunia hii,
If you're doing any offensive things on this earth, don't fear, because none of your will.
usiogope, maana si kupenda kwako. Ni ile dhambi imekufanya wewe mtumwa.
It's that sin which has made you a slave.
Yesu anasema amini, amini.
Jesus says, verily, verily.
Na neno la rudiwa rudiwa hilo, amini, amini.
And that word is being repeated, verily, verily.
Usio na wasiwasi.
Don't worry.
Ukiwa wewe unatenda dhambi, sikuwaza dhambi, sikufikiria dhambi.
If you're committing any sin, not thinking about the sin, not thinking about the sin.
Ikiwa wewe unatenda dhambi, hiyo dhambi ulio nayo hiyo itakufanya mtumwa, wapende usipende.
If you're committing the sin, that sin that you have will make you a slave, whether you like it or not.
Nilipokuwa kijana nilishikwa na dhambi inaitwa ya kujitimizia mwenyewe.
When I was a young man, I had this sin was called self-satisfaction.
Si chakula kigumu hicho.
That's very hard food, isn't it?
Mimi ni mchungaji wa wengi na nakwambia neno hilo.
I'm a pastor for many. And I'm telling you that what?
Nilipokuwa kijana sijaokoka, sijui Mungu, nguvu hiyo ilinitawala sana.
But when I was a young man without being saved, I didn't know God. And that power ruled me.
Hata niseme na wenzangu, nikajikuta nina mahala najikamua mimi mwenyewe.
If I talk to my friends, I find myself getting to a place where I squeeze myself.
Nikafanya hivyo siku nyingi sana.
I did that for so many days indeed.
Mwisho nikaja kwa Yesu.
Finally, I came to Jesus, and I had that thing all the same.
Hicho kitu ninacho tu, kujitimizia. Nikiona mwanamke yoyote, ninachukua picha imeingia ndani mwangu.
Self-satisfaction. When I see any woman, I take that picture and put it in me.
Sasa naenda mahala, namwona nimemshika kabisa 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 kabisa, na ni mimi peke yangu.
Now then, I go to a place and I find that I'm really holding her, and yet I'm alone there.
Nikitoka pale hata amani sina.
When I leave that place, I have no peace.
Mara naota nimefunga ndoa, nikiamuka ni mimi peke yangu.
Sometimes I dream I'm solemnizing a marriage. When I wake up, I'm alone.
Dhambi hiyo ilinifuata sana.
That sin followed me so much.
Nikaja nikasikiza Injili.
I came and listened to the gospel.
Nikasema Mungu akanipa kufikiria sana.
I said, God made me think about it so much.
Nguvu hii nilitoa wapi?
Where did I get this strength from?
Maana nilikuwa ni mtu wa kusikiza, kusikiza hata mahala pasiposikizwa, kusikiza malazi mahala pasiposikizwa.
Because I was a man who was listening, a person listening to a place that I should not listen to. Listen to the sleeping styles at a place I should not listen to.
Na wengine unawasikiza unakufanya mpaka uwe kichaa hapo ulipo.
And some you listen to will make you mad wherever you are.
Nguvu zikaniingia.
That strength entered into me.
Nilipomwambia Bwana Yesu, nisamehe na uniokoe.
When I told the Lord Jesus, forgive me and save me.
Hali hiyo ndugu zangu, utumwa huo ulininokea mpaka leo.
That state and that slavery got away from me.
Sina.
Even today, I don't have it.
Sina.
I don't have it.
Na hii hali ina vijana wengi, na hii hali ina wasichana wengi, na hii hali tena ina wamama wengi.
And this state has so many young men, so many girls of this state. And this state has so many ladies.
Hata mtu na mumewe ana nyumba yake, ana mkewe, lakini ni mtumwa wa dhambi hii.
One with her husband and has her own house, has a wife, but is a slave of this sin.
Unapenda hupendi, hii nguvu inakupeleka kwa mabafu, inakupeleka unakooga mahali popote, inakupeleka mpaka kitandani uko peke yako, unauma meno pale na hakuna mtu.
Whether you like it or not, this strength will push you into bathrooms and take you where you take bath any place, and take you to the bed while you're alone. You bite your teeth there and there's nobody else there.
Mwisho utashikwa na magonjwa ya damu,
Finally, this disease of blood bleeding will come upon you.
ya damu, ya damu, ya damu, ya damu, ya damu.
Bleeding, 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 bleeding.
Maana ni uzinzi mbaya, ni kuabudu sanamu, unaitwa kuabudu sanamu kule.
Because it's very evil adultery. It's worshiping idols. It's called worshiping idols.
Haya, wewe huna mume, huna mtu, lakini unafanya matendo kama una mtu.
Now you don't have a husband, you have nobody, but doing something as if you have somebody there.
Hata wengine hushikwa na mfano kama mimba,
And some, they have an example of having a womb.
anaota ana mtu tena anamfurahia, anaweza kufanya hata akatae mumewe.
Will dream he has somebody and very pleased with him. He can do such a thing that she will refuse her own husband.
Na mume nao unaweza kufanya ukatae mkeo.
And the husband can make you Your own wife.
Maana kuna nguvu fulani, nguvu ya dhambi, haikubembelezi, haina amani na wewe, inakutaka ufe hivyo uende jehanamu.
With a certain power, some power of sin. It doesn't coax you. There's no peace with you. It wants you to die like that and go to hell.
Ndio Yesu akasema yeye ni mwana, akikuweka huru anakuweka huru tena kabisa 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 kabisa.
That's what Jesus said. He is the light. If he puts you, makes you free, he makes you completely free, completely free, completely free.
Haleluya!
Hallelujah.
Hii inaweza kukupa kigongo, inaweza kukupa vidole vyako.
This one can give you a stick, can give you your fingers.
Neno hilo lihubiriwa na kila mtu, lakini mimi Musa jioni leo nahubiri.
That word is not preached by everybody, but me, Moses, I'm preaching it.
Viguguta, vilita vya chupa.
You can use cobs, maize cobs, and some bottles.
Mmoja alikuwa akinunua ndizi, unamwona sokoni anatafuta ndizi,
One used to buy bananas. You see in the marketplace looking for bananas.
kumbe anatafuta ndugu.
And then she was looking for a brother that way.
Ndugu anaitwa ndizi.
A brother called a banana.
Haya, anakuja mama wa watu amevaa vizuri, ametoka saluni, lakini ndugu yeye ni ndizi.
That way, that lady comes dressed very well, coming from a saloon. But the husband is a banana.
Tamaa mbaya, tamaa ya laana, tamaa ya laana.
Such lust, very bad lust. A lust of curse.
Haina mke, haina mume, haina mke, haina mumewe hii dunia, haina mumewe dunia.
A lust of curse. There's no wife, there's no husband, there's no wife, there's no husband. It doesn't have anything on this earth.
Tamaa ya laana haina mumewe, haina mkewe, mpaka utakapotubu.
It has no husband on this earth. The lust of curse has no husband, has no wife.
Siku za ujinga Mungu ajifanya hazioni, lakini leo anaagiza watu wa kila mahala, Malindi, popote watubu.
The days of ignorance, God pretended not to see them. Today, is that commanding people of every place, my leader everywhere, to repent.
Tubu.
To repent.
Hilo ni agizo la Mungu, si la Musa.
That's God's commandment, not of Moses.
Agizo la Mungu, watu wa kila mahala watubu.
God's commandment, that one. The people of every place to repent.
Watakapotubu, Mungu atawapa akili na maarifa na ufahamu na utajiri na wokovu na uzima.
So when you repent, God will give you some understanding and know-how and all salvation and good life.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Uli watu wanakimbia.
When you say the truth, people run away.
Utakwenda kutana na Mungu huko mbele.
You'll meet God where you're heading to.
Utakutana na Mungu akwambia ulisikia injili ile ukakimbia.
You'll meet God there. He'll tell you, did you hear that gospel? You ran away.
Haya, enda kwa babu yako mashurubu yule
Okay, don't go to your grandfather who has mouse there.
anaitwa Ibilisi.
He's called a devil.
Mungu anakupenda, anakutakia mema, mawazo yake ni mema, mawazo yake ni mema.
God loves you. He wants you to get good things. And his thoughts to you are so good.
Jioni ya leo anakuwazia mema, anakuwazia mema.
His thoughts to you are so good this evening or today. He's thinking well of you.
Jamani, unapewa kitu ambacho hakikusaidii, hakikusaidii ndugu zangu, hata ukakesha nacho hata mwaka mzima, huyo si mume, huyo si mke, unajisumbua.
Dear, you are given something which doesn't help you. Doesn't help you, my brother. Even if you stay all night with it, even if you take it the whole year with it, that's not a husband, that's not a wife. You're disturbing yourself.
Ndio akasema njooni kwangu nyinyi msumbukao.
That's why he said, come to me if you're suffering.
Kuna vitu vingi vya kusumbua watu, haviokoe watu, ni kusumbua.
There are so many things to disturb people. Doesn't serve people to disturb them.
Vinawezwa na Yesu.
They're only disabled by Jesus our Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Vilinisumbua mimi, kijana wa wenyewe.
It disturbed me. A very good young man.
Jamani, ni mpole,
Oh dear, I was so meek then.
sina maneno na mtu.
I have nothing wrong with anybody.
Kina naambia mwangalie huyu.
They say, look at this man.
Haya, namwangalia.
Okay, look at him.
Kina naambia sasa, singekuwa wako yule, lakini utampata wapi we msaidi wewe?
It tells me now, that will be yours, that one. But where will you get her, Musaidi?
Hebu njoo hapa kando ujisaidie.
Come to this side here and help yourself.
Jisaidie, maana hutampata.
Help yourself here because you won't get her.
Haya, naenda kama nasikitika.
Okay, go as if I'm sad.
Nikitoka pale mimi mwenyewe najichukia tena.
When I get out of the place, I hate myself as well.
Haya, sasa nimeenda kufanya nini?
Now, what have I gone there for?
Sikupata kitu, hakuna kitu kimezidi, hakuna kitu kimepunguka.
I didn't get anything. There's nothing that has been increased. Nothing has lacked at all.
Naitwa mwenye kuabudu sanamu,
I'm called one who worships idols.
na wenye kuabudu sanamu wote hawatamuona Mungu.
And all the idol worshippers will never see God.
Kwa hivyo kuna sanamu nyingi.
And there's so many idols.
Wewe unalia lia kila siku hapa,
You who keeps crying every day here.
Si mateso ni hayo ndugu zanguni?
Those are the persecutions, my brethren, aren't they?
Dhambi ya kujitimizia, badala wewe utimiziwe unajitimizia wewe mwenyewe.
The sin of fulfilling, of satisfying. Instead of being satisfied, you satisfy yourself.
Na Mungu alikuumba upate mume, upate mke, ujitimizie kwake na yeye mtimiziane, lakini si wewe peke yako jitimizie.
And God created you to get a husband, to get a wife, and then satisfy her, and she satisfies you. But you cannot satisfy yourself. Oh no, you're a liar.
Uongo. Hakuna kitu kimekamilika hapo.
There's nothing which is perfect there.
Ukijitizimia mwenyewe unaondoka na mashaka yako vivyo vivyo.
If you satisfy yourself, you live there with your problems all the same. All the same.
Njoni mbele, ukijijua ni wewe,
Come forward. If you know it's you, it's you.
ni wewe, hata usiogope, usiogope, maana ni shida hiyo, ni shida, ni shida, ni shida, ni shida.
Don't fear. Don't fear. But that's a very great problem. It's a problem. It's a problem. It is a problem.
Niliona mama moja mzee,
I saw an old lady,
mzee mwenyewe jamani,
very old indeed. What?
anacheka cheka na wajukuu ni
We laugh along with the grandchildren.
una nini we mama?
What's wrong with you, lady?
Wajukuu wake vijana vijana,
All those grandsons of hers.
haya njooni mnipe tumbaku.
Oh, come and give me tobacco. What?
Hawa vijana wanakula tumbaku hao.
Are these young men eating tobacco?
Watoto wadogo wenyewe sema, njooni mnipe tumbaku wajukuu wangu.
Very small kids. Come and give me, come and give me tobacco, my grandchildren.
Anawagusagusa huku chini na kunusa.
I will touch them down there and start smelling that stuff.
Wachawi hawa.
Oh, these people are wizards.
Ha?
Huh?
Unagusagusa vitoto vidogo.
You touch the small kids and smile. So, yes, yes, yes.
Si.
And you will sneeze. Well, yes.
Ni kali.
Oh, it's so harsh.
Tunaambiwa tuwafundishe watoto maonyo ya Bwana.
You're told we teach children the diminution of the Lord,
Wewe unaenda kuwagusagusa sehemu za siri na kunusa.
and you touch them in their private parts and smell it.
Hayo ni maonyo ya Bwana hayo.
Is that the admonition of the Lord?
Leeni watoto kwa maonyo ya Bwana.
Bring up the children in the admonition of the Lord.
Haya vile vitoto visichana vidogo, babu naye anasema hebu njoo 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 njoo.
And those little girls there, the grandfather says, come, come, come here.
Nipe nondo.
I say, oh yes. Oh yeah.
Yeah. Mtumia mzima meno kuna.
Such an old man without teeth in your mouth. What?
Hayo ni maonyo ya Bwana hayo.
Is that the admonition of the Lord?
Ni maonyo ya Ibilisi.
The admonition of the devil.
Maonyo ya mapepo.
That's the definition of the devil.
Utayakataa leo ndugu yangu?
Will you refuse that thing today, my brother?
Mimi naamini Biblia inasema kweli.
And I believe that the Bible is saying the truth.
Mupingeni shetani naye atafanyaje?
Reject the devil. And he, what will he do?
Mbona msemi nyinyi?
Why don't you say it?
Mpingeni shetani naye ndachimbira.
Reject the devil and he'll flee from you.
Mbio zenyewe fwa!
He'll run very fast away from you.
Useme tangu leo.
You say from today.
Kumbe
That's why.
wewe unakaa huko nyuma huko.
And you're sitting behind there.
Hawa watakaotoka hapa na kuja huko kwako.
Those people, those things will run away from here, will come to your place there.
Usifate mikutano ya injili na wewe hutaki injili.
Don't come to Gospel Crusade and don't want the gospel.
Mapepo wakitoka hapa na kukimbilia wewe.
They'll be chased away. When they leave this place, they run to you.
Shiriki kila mkutano kabisa kamili.
Partake fully in every crusade.
Shiriki kamili.
Participate fully.
Uwe upande wa watu wa Mungu.
And be on the side of the people of God.
Uwe watu upande wa Mungu.
Be on the side of God.
Umemwona huyu juzi mzee huyu?
You see this old man just recently?
Kama ni bangi, yeye alikuwa branch manager.
If you was a bank, opium, he was a branch manager.
Merchant, yani ni muuzaji.
Wow.
Huh?
Alikuwa na user kabisa kabisa kabisa.
He was, in fact, he was peddling it.
Yeye alikuwa na sijui na kampuni kubwa ya mabangi.
He had a very big company of opium.
Ha?
Huh?
Tembe inawekwa huko na maji
The seed is kept there with water.
inatokota huko.
It's boiling there.
Leo wako hapa ni wahubiri, wanahubiri injili kusaidia mama mwanzilishi kazi.
Today they are here, the preachers. They are preaching, helping the founder mother in this job.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu alikuja hapa duniani awaokoe wenye dhambi.
Jesus came on this earth to save the sinners.
Hakuja kuokoa wenye haki.
He didn't come to save the righteous.
Wenye haki ambao wameokoka tayari hana haja nao.
The righteous are already saved. He doesn't need them.
Lakini alikuja kuokoa wenye dhambi.
But he came to save the sinners.
Ukikubali na kutii damu ya Yesu, tukishirikiana kwa sisi, damu ya Yesu itakusafisha zile tamaa mbovu zile
If you agree and obey the blood of Jesus, if you participate one in one another, if you have fellowship one to another, the blood of Jesus will cleanse you of all the bad lusts you have,
ambazo unazifanya we mwenyewe siri.
which you're doing very privately.
Wengine ni mke kwa mke, wengine ni mume kwa mume.
Some are woman to woman, others to man to man.
Wewe ni mwanaume unainamia mume mwenzako, na wewe ni mwanamke unainamia mke mwenzako.
This is a man, you bend towards another man. And you're a woman, you bend towards another woman.
Huyu anakuwa mume na huyu anakuwa mke, na nyote ni wadada.
This one becomes a man, and this becomes a woman. And both of you are ladies.
Hizi kazi pepo anatumia watu kufanya hivyo.
These are jobs the devil is using people to do that.
Na ukienda kwa kupiga makofi ndio wa kwanza,
And if you start clapping your hands, you're a very fast one.
wakitoka hapa ni watumwa wa dhambi.
And if you leave that place, you are slaves of sin.
Tuomba Mungu mwanzilishi ili mwana akuweke huru usiku wa leo.
So pray to God of the founder, so the Son may keep you free this day, this night of today.
Hallelujah. Ni wangapi wako tayari wanataka uhuru kutoka rohoni?
Hallelujah. How many are ready to get the freedom?
Uhuru kutoka rohoni unaupata kwa mwana wa Mungu Bwana Yesu.
Freedom from the soul. You get it from the Son of God, the Son, Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuinamishe vichwa vyetu na ufate maneno haya kwa imani.
Let's bow our heads and say after me by faith.
Ee Baba wa mbinguni, tunakushukuru jioni ya leo kwa ujumbe ambao umetuletea, ee Mungu, ambao unaona kutoka juu utumwa ulio ndani ya roho zetu, utumwa wa dhambi, utumwa wa kuabudu sanamu, utumwa wa kufanya kinyume chako, ee Mungu. Bwana Yesu, tuko mbele yako. Ee Bwana, utupokee jioni hii, mwana wa Mungu, ingia ndani mwetu Bwana, na utusafishe na dhambi zote na kila udhalimu ulio ndani yetu na kila utumwa wa dhambi ulio ndani ya roho, ndani ya moyo, ndani ya akili zetu, ndani ya damu zetu. Safisha Bwana kwa damu yako ya thamani, mwana wa Mungu. Safisha kila uovu ambao umeleta mapigo na magonjwa yasiyo na dawa. Tumesadiki ni maovu yetu Bwana, utusamehe, utusamehe mwana wa Mungu, na utujalie uwezo mkuu ndani yetu tuwe watoto wako tangu leo. Asante kutenda Baba, asante kutuokoa, asante kwa msamaha wa maovu yetu. Tunakushukuru kutenda Baba. Tumekuuliza hayo Baba wa mbinguni, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nami ningetaka na waomba kwa ufupi,
Now I'm asking you very briefly, before I pray,
kabla sijaomba, kila mtu akiri kwa kinywa chake mwenyewe kumwomba Bwana.
I want to confess by his own mouth, to pray to the Lord.
Wewe ambaye umekuwa na dhambi hii ukijificha ficha, pengine peke yako, pengine mwenzako,
You who has had this sin, you hide yourself from others.
pepo hiyo imekimbia tayari.
That devil has run away already from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumwambie Bwana asante kukutusamehe.
Let's say thank you to the Lord for forgiving us.
Sasa omba mwenyewe, maana unajua ulitenda nini.
Now pray on your own, because you know what you did.
Maana hata hapa mkutanoni umetenda hivyo hivyo hivyo.
But right now, this crusade, we've done exactly that.
Asante mwana wa Mungu uliye hai.
Thank
Ndiye ndani, saidie yule, saidie yule, saidie yule, saidie yule, saidie yule, saidie.
Asante Baba. Asante Bwana. Unisamehe Bwana. Hakuna mwingine Baba. Hakuna mwingine Baba. Hakuna mwingine Baba. Ewe wetu Baba. Ewe wetu Baba. Ewe wetu Baba. Ewe wetu Baba. Asante Bwana. Samehe. Nashukuru Bwana. Samehe Bwana Yesu. Asante Bwana. Samehe Bwana Yesu. Samehe. Samehe Yesu mwanangu. Samehe Bwana Yesu. Samehe Bwana Yesu. Samehe Bwana Yesu. Samehe Yesu mwanangu. Samehe mfalme wa ajabu. Ni kweli Bwana Yesu. Ni kweli Bwana Yesu.
Hakika Bwana Yesu, hakika Bwana Yesu, samehe Yesu mwana wa Mungu. Hakika Yesu mwana wa Mungu, samehe Bwana Yesu, nimekubali Yesu mwana wa Mungu. Ni kweli Bwana Yesu, ni kweli Mungu wa huruma Baba. Asante Bwana Yesu kwa uwezo wako Baba. Asante Yesu wezaye Mungu wa huruma. Asante kwa msamaha Bwana Yesu. Baba, asante maana umenena mwenyewe Baba. Asante maana umependeza mfalme wa ajabu. Baba, asante kwa kukupendeza Baba. Samehe Bwana Yesu. Samehe Yesu mwana wa Mungu. Nisamehe Bwana Yesu.
Haleluya. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Jina lako libarikiwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Ni wewe uliagiza Bwana. Agizo lako Bwana Yesu. Bwana, watu wa kila mahala watibu. Watu wa kila mahala watibu. Bwana, ni agizo lako hilo Bwana Yesu. Ili waokoe Bwana. Ili watakase Bwana. Ili wapumzishe Mungu. Waondolee kudanganywa Bwana. Maana huko ni kudanganywa Bwana Yesu, sikupenda kwao. Asante. Nitakwambia
I'll tell you something.
kumpinga shetani ni ile mafundisho yake.
Rejecting the devil is that the doctrine here.
Enda uchukue hiki ufanye hivi.
Go and take this and do this.
Mwambie kachukue mwenyewe ujifanye mwenyewe.
Tell him, go and take that thing and do it yourself.
Hutamuona.
You won't see him.
Hata kama unafuta bangi, umwambie kachukue mwenyewe hilo bangi ufute mwenyewe, mimi sifuti.
Even if you smoke opium, tell him, take the opium yourself and smoke it. I won't go.
Umulevi, kamwambie shetani mpinge, mwambie siendi tena huko Mwembe Swere.
You are drunkard. Tell the devil, reject him, and tell him I won't go to Mwende anymore.
Enda mwenyewe.
You go there yourself.
Huko kwa ulevi enda mwenyewe.
To drunkenness, go yourself.
Huko kwa mzinzi hata kama nakupa nini, enda mwenyewe shetani, enda mwenyewe.
To the fornicator, whatever he gives you, go yourself.
Huko ndiko kutubu.
That's what it is to repent.
Kule ulikokuwa unaenda usiende tena.
Wherever you're going, don't go there anymore.
Huko ndiko kutubu na ndio kuacha dhambi.
That's what it is to repent and to forsake sin.
Ndio Mungu atawafanikisha.
Then God will make you prosperous.
Afichaye dhambi hatafanikiwa.
Whoever hides sins will not prosper, but whoever confesses
Lakini aungamaye halafu ushike kazi ya kuziacha,
and you start this job of forsaking them, that's when God will prosper your ways.
ndipo Mungu atakufanikisha ufanye hivyo.
You do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Shika mkono, unataka biashara, unataka uwe mtu mzima, utoke hapa ukuwa mtu mzima kwa imani.
Now put your hands together if you're in a business. You want to be an adult. And get away from this place being an adult. By faith.
Wacha na mambo ya kitoto.
Do away with childish things.
Baba wa mbinguni, na kushukuru jioni ya leo uliyemjalia mtume wako Musa kuamua kutoitwa tena mwana wa binti Farao, akakubali kuwa mtu mzima ili Bwana akapata shida pamoja na watu wa Mungu. Bwana, roho hiyo mwagie watu wako walio mbele jioni ya leo, wamwagie roho hiyo ya kuwa watu wazima, waondolee pepo wa utoto ambaye amekaa ndani mwao, pepo ambaye anawafanya kuwa watoto watoto. Bwana, kwa jina lako naamuru madimoni wakatoke sasa katika jina la Yesu. Pepo zote tokeni kwa jina la Yesu, tokeni pepo wote wa magonjwa kila aina katika jina la Bwana Yesu, tokeni, tokeni, tokeni kwa jina la Bwana Yesu. Kila demoni wa mateso, upofu, uziwi, uwete, kila kupoza damu, nyama, mifupa, kupone katika jina la mwana wa Mungu aliye hai. Maumivu ya kila aina yaharibike, kichwa, damu, nyama, katika jina la Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maumivu ya kaswende na magonjwa ya kaswende ya uzinifu yapone, yatoke, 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 yatoke katika jina la Bwana Yesu. Madimoni, pepo wachafu mnaofanya watu wajitimizie, ninawaamuru muhame, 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 muhame! Pepo wa uongo unaodanganya wavulana kwa wasichana, mtii, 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 na mtoke, na mtoke, na mtoke katika jina la Yesu, na mtoke. Ndivyo mnatesa matumbo, kuteketeza matumbo, maji ya harufu mbaya, vidonda, miwashi ya kila aina, sehemu za siri, mwilini, ngozi ambazo ziharibu, pepo mchafu, utii jina la Kristo Yesu, na mtoke. Pepo za kaswende za kuharibu mpone, magonjwa ya sukari yapone katika jina la Kristo Yesu, la Kristo Yesu. Pepo za kujitimizia tamaa mbaya, demoni toka katika jina la Yesu. Pepo mchafu, muongo, udanganyaye, wakubwa kwa wadogo, ukiwatia nia mbaya, zipone katika jina la Yesu Kristo. Maumivu yatoweke miguuni, tumboni, kifuani, kwa kila udhaifu uondoke ndani ya mili hii katika jina la Bwana Yesu Kristo, la Bwana Yesu Kristo, la Bwana Yesu Kristo, la Bwana Yesu Kristo. Oh, amini uponyaji wako, amini uponyaji wako, chukua uponyaji wako, chukua uponyaji wako, chukua imani, uponyaji wako, uponyaji wako. Tenda sasa yale ulikuwa utendi. Inua mguu ambao ulikuwa huinuki, tembea ulikuwa utembei, ona ulikuwa huoni, sikia ambao ulikuwa usikii. Katika jina la Yesu Kristo, uponyaji wako, uzima ni wako, afya ni yako. Chukua imani, chukua imani, chukua imani, tenda kwa imani, tembea kwa imani, kula kwa imani, kunywa kwa imani. Chezee Mungu. Haleluya. Oh, haleluya. Ura masika masia.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Usante masika. Usia masai.
Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.